Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha na subscribe. Bila kupoteza wakati Zuchu bwana, kuna taarifa inamuhusu ikisema kwamba Zuchu yuko mbioni kuolewa na yuko kwenye maandalizi ya kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona kuna video ikitrendi katika mitandao ya kijamii, yupo akifanyiwa makeup na akifanyiwa mahojiano akisema kwamba je, wewe ndio bibi harusi? Akitaja kabisa kwamba ni kweli mimi ni bibi harusi, na kwa namna moja ama nyingine yeye sasa hivi anajiandaa kuolewa na Diamond Platnumz. Kama unavyoona kuna video hapa tunaona anafanya makeup na tunaona Zuchu amefanyia mahojiano na wale ambao wanamfanyia makeup, akasema kwani wanatakiwa kujibuje kwa usahihi, kwa sababu tunaona kuna maneno fulani hivi ya dini ambapo ameweza kuulizwa Zuchu, kwa hiyo inabidi ajibu kwa ufasaha kabisa, na ukikosea basi jua ndoa kwako imeingia mchanga. Sasa baada ya mahojiano hayo, na tunaona alikuwa anamfanyia mzaa kwa sababu ilikuwa ni kama ni utani, lakini tunaona kwa pembeni alikuwa anapakwa vitu fulani hivi kuhakikisha kabisa kuweka sura yake iwe nzuri na ya kuvutia kabisa kule ukweni. Mmoja kaandika twayibu maana yake ni nzuri, kaulizwa kaifal maana yake vipi hali yako? Kumbe salami nilikuwa nacheka kama fani nikijua ni neno la ujinga tu. Maana yake unaweza kudhani neno la ujinga lakini ni neno zuri. Mwasema ni salamu kwa lugha ya Kiarabu, ila yule mama akakosea akasema twajibu, ilibidi aseme twayibu kwa maana ni nzuri. Sasa watu wamemwona la tatu D, ndio maana imekuwa challenge, hahaha, maana yake amefeli. Sasa unajua linapokuja swala la dini unatakiwa uwe makini sana, usikosee neno hata moja. Ukikosea mambo yanakuwa magumu. Mmoja ngoja ni comment haraka kabla yule mdada ambaye hajafika hapa, ila Zuchu ni peace bar. Nimependa vidole vya Zuchu. Mwingine akasema kwamba una vidole vizuri vya miguu vizuri, mimi vyangu kama tangawizi ya opareni. Mwingine akasema kwamba inajibiwa tajibu, manake inaonekana hapa Zuchu amepuyanga kusema kwamba twaji badala ya twaib, manake amekosea. Mwingine akasema hapo andazi limeingia oil, manake ameingia mkenge. Unajua unapoulizwa hapa katika masuala hayo inabidi uwe makini, na huyu anasema kwamba andazi limeingia oil. Amesema twaibu japo sio mwenye dini, ila Zuchu hiyo twajini umekosea. Mwingine anasema kwamba unatakiwa ujibu mwingine anasema kwamba njoo uone usawa ni ajibu alhamdulillah. Mwingine anasema kaifa hal, unajibu twaibu. Mengine jamani, haya mtatusamehe, lakini tunaona maandalizi haya yameonekana kuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu yeye alikuwa anataka afanye makeup then aelekee kule kwa ajili ya ndoa, lakini kwa bahati mbaya akutana na interview, na kwenye interview hiyo maana yake ni kwamba kaulizwa maswali ya mtego na mwisho wa siku akaingia mkenge na pia akashindwa kumaliza vizuri. Mwingine anasema kwamba ndo lugha gani sasa? Men Ali njoo huku uone haya, zamu ya Zuchu leo, basi kesho ni Zari naye. Manake leo Zuchu kaanza, manake kesho itakuwa kwake Zari. Mwingine akasema twaibu alhamdulillah, inatakiwa useme twaibu. Mwingine akasema jamani, mna utani na wasamba nyie, au sio? Mwingine akasema kama vidole vya miguu vizuri, manake hapa anasema kwamba pengine labda vidole vya miguu pengine sio vizuri. Mwingine anasema kwamba inatakiwa iwe tribe. Kwa hiyo tunaona hii ni challenge. Wewe dondosha maoni yako kutokana na hii salamu ambayo Zuchu ameweza kusalimiwa na hawa wadada. Dondosha maoni yako. Time yangu imefika mwisho, tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media.